Ni kwenye zoezi la matibabu bila malipo lililoendelezwa katika kaunti ya Murang'a. Wakaazi wakapata fursa ya kutoa malalamishi yao kuhusu matibabu duni na ukosefu wa dawa kwenye hospitali.
Hospitali hakuna madawa, watu wanakufa kwa hospitali, wengine wanasaa, watoto wanakufia tumbo, madawa ikuwe mengi juu mtu anaweza kuja kwa hospitali hakuna madawa na ni mgonjwa, anaambiwa enda ukatafuta, enda Kangema, pengine hana fare.
Akizungumza kwenye zoezi hilo lililofanyika kwa siku 2 mfululizo, Jamleck Kamau anayewania kiti cha ugavana kaunti hiyo na aliyeandaa zoezi hilo la matibabu bila malipo kwa wakazi amesema kuwa kujitokeza kwa idadi kubwa ya wakazi ni kumaanisha kuna tatizo kubwa kwenye sekta ya afya kaunti hiyo ya ukosefu wa huduma za afya.
As you can see here, having all these people coming to attend one medical camp from one specific area and getting 5,000 people, it clearly means there is a serious problem, a big challenge with respect to health issues in our county. And therefore, I would like to ask all our leaders to pay more attention to health issues, and especially because a sick nation cannot work. We must ensure that our people are okay in terms of health so that they can even be able to engage themselves in productive activities.
Wakazi zaidi ya 2,000 walipokea matibabu ya magonjwa mbalimbali kama vile matibabu ya macho, meno, shinikizo la damu mwilini, baadhi ya mengine na kupewa dawa.
Kuna medical camp ya ambayo tumeletewa na Jamleck na tumefika hapa ndio tutibiwe, na tayari tumetibiwa, tumepewa dawa.
Wakazi hawa wametoa wito kwa serikali kutenga fedha zaidi kwenye sekta ya afya na kuboresha matibabu.
Tungependa zaidi serikali iongeze nguvu, itupatie pesa tujengewe mahospitali hapa, na hasa tuwe na hospitali ambayo iko na level ya juu kidogo, hata kama haitafika zile kubwa zaidi, tuwe na ile hospitali, tuwe na hospitali ambayo itatushughulikia hata hii magonjwa mabaya mabaya ya kansa yote tuletewe hapa. Tusiwe tukitoka hapa kutumia fare kubwa na kwenda kupata hasara kubwa tukitafuta matibabu, tuletewe hapa.
Caro Christopher, Undugu TV.